Tunapofungua soko, ushindani utakuwa mkubwa. Bidhaa zitatoka Uganda, bidhaa zitatoka Kenya, bidhaa zitatoka Malawi. Sasa hizo bidhaa kutoka katika hizo nchi, kama tusipokuwa makini, tusipokuwa na tume ya FCC ambayo iko imara, tutajikuta bidhaa za Tanzania zinaweza zikakosa soko, kwa maana bidhaa zitatoka Kenya zina bei ya chini, lakini pengine ni substandard au ni fake. Kwa hiyo ningetoa wito tu kwa ushauri wangu kwamba kama FCC tujipange vizuri zaidi kuweza kuwa na maafisa katika hizo official entry point zote ili kuweza kuwalinda wananchi, kulinda uchumi wetu.
Ili kuhakikisha kwamba bidhaa bandia haziingii, hazipitishwi katika nchi yetu, pia wala hazizalishwi ndani ya nchi yetu, kwa sababu sheria hairuhusu. Na hii itatuwezesha kuhakikisha kwamba tunatumia kwa ufanisi fursa inayotokana na kuwepo kwa soko huru la biashara katika Afrika, African Continental Free Trade Area. Kwa hiyo tuna officially kuna one stop border post 8 na tunatakiwa kuwepo katika one stop border zote hizo.